Naitwa Amina Ferouz, mkurugenzi wa Endlesssuccessfoundation, na leo tumeandaa hii warsha maalum ya kukabiliana na msongo wa mawazo au stress management. Lakini lengo hasa la kuandaa hii stress management ni kwa sababu ya hali halisi ya maisha ya watu ambao tunakutana nayo kwa sasa. Tunakutana na changamoto nyingi kwenye maeneo ya kazi, tunakutana na changamoto nyingi kwenye familia, yani stress ni nyingi kwa kweli, lakini kibaya zaidi ni kwamba watu wengi hatuna knowledge ya namna gani ya kukabiliana na msongo wa mawazo. Tumekuwa tukishuhudia katika jamii watu wanajinyonga, wengine wanachanganyikiwa, tunaona watu wanatembea barabarani, sio wote ni wendawazimu wa kawaida tu, wengine ni stress zimewazidi, mtu kashindwa kuzicontrol, amefikia sehemu ya kuwa vile. Lakini zaidi tunajua kwamba athari ya msongo wa mawazo inaathiri sana utendaji kazi. Watu wengi ufanisi unapungua kwenye ofisi, lakini pia familia zimekuwa zina migogoro isiyoisha, familia nyingi zinavunjika, na ukiangalia sababu kubwa ni nini? Msongo wa mawazo ni sababu. And tunafahamu pia kwamba chanzo kikubwa cha msongo wa mawazo kwenye jamii ni vitu vingi, lakini changamoto za kiuchumi zipo, changamoto za kimahusiano zipo na mengine mengi. Kwa hiyo tukaona sio vibaya tutengeneze warsha, watu wapewe mbinu mbalimbali za kukabiliana na msongo wa mawazo, lakini lengo ikiwa ni kuwasaidia hawa watu kuweza kuendana sambamba na hizo changamoto wanazokutana nazo. Yaani stress isimfanye mtu akapoteza utu wake. Ifike mahali mtu anapokutana na stress anajua namna gani anaweza kuzovercome na namna gani anaweza kuendelea na ufanisi wake despite of hizo challenges anazokutana nazo. Kwa hiyo warsha ya leo imelenga kutoa elimu maalum kwa jamii kuhusiana na namna gani ya kukabiliana na msongo wa mawazo.
Unajua una hiyo kituo chako kina husiana na masuala mengi sana, matatizo ya jamii. Labda kwa uzoefu wako, kwa watu ambao uko nao unawasaidia, umegundua matatizo yao makubwa hasa ni nini kwenye upande wa kitu ambacho kinafanyika leo?
Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba jamii yetu asilimia kubwa ya watu wana changamoto sana ya huu msongo wa mawazo kulingana na amini kutokana na sababu mbalimbali. Kwa sasa sisi tunaamini kwamba tukianzia hapa, yani unapoanza kumpa mtu namna ambayo anaweza kukabiliana na msongo wa mawazo pindi anapokutana na hiyo changamoto, maana yake unamtengenezea njia sasa yeye kupita kuweza kufanya maamuzi sahihi anapokutana na changamoto na kuweza kupiga hatua zaidi kwenye harakati za kutafuta maendeleo. Jamii yetu of course ina makundi mengi ambayo yanakutana na changamoto hizi. Tunajua walezi wa jamii asilimia kubwa ni kina mama, sio? Na hata kama mmeweza kunotice humo ndani asilimia 90 karibu ya washiriki ni wanawake. Kama jamii yetu walezi wakubwa ni kina mama, na kina mama hawa ndo wanaokutana na changamoto kubwa ya msongo wa mawazo. Wengine wanatelekeza watoto, tunafahamu. Wengine wanakimbia familia zao, wengine wanakunywa sumu na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuiokoa jamii kutoka kule. Yaani unapokutana na changamoto ya msongo wa mawazo sasa isikufanye wewe ukate tamaa ya maisha, hapana. Ndo sababu hasa ya kuandaa hii warsha.
Lakini nimejifunza kitu kimoja kwamba nijali maisha yangu mimi mwenyewe, sio mtu kunijali mimi. Hata kama ninafanya kazi, itafika mahali kazi itakuwa ina mwisho na maisha itabidi yaendelee. Kwa hiyo semina hii kwangu mimi inatoa nafasi ya kunifungua kiakili na kunifanya nijitambue mwenyewe, na baadaye nisije nikajutia kusema kwamba aidha nimeutumia muda wangu vibaya wakati wa kazi nikasahau maisha yangu binafsi. Kwa maana nyingine natakiwa niweze kubalance maisha ya kazini na maisha yangu binafsi.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.